Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 78, lesson 78, na katika lesson 78 tutaangalia sehemu ya kwanza, part 1 ya somo ambalo tunalianza sasa, na litakuwa lina sehemu tatu. Kwa hiyo hii ni part 1, sehemu ya kwanza, lakini somo letu katika hii sehemu ya kwanza ambayo itakuwa na sehemu ya pili na ya tatu ni somo linalohusu reading and writing dates. Reading and writing dates inamaanisha kusoma na kuandika tarehe, kusoma na kuandika tarehe. Kwa hiyo katika haya masomo matatu mfululizo tutaangalia namna ya kusoma na kuandika tarehe na tutaangalia hatua kwa hatua. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza itatupa hatua ya kwanza, sehemu ya pili itatupa hatua ya pili na sehemu ya tatu itatupa hatua ya kuhitimisha kwa ukamilifu somo la kusoma na kuandika tarehe. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. Kwa katika sehemu ya kwanza, katika part 1, tunaangalia kipengele ambacho ni ordinal numbers. Ordinal numbers, na hizi ni namba ambazo zinasaidia kuonyesha nafasi ya kitu, vitu au watu katika orodha au katika mtiririko fulani. Mtiririko ambao unaenda hatua kwa hatua au mtiririko ambao unaenda ngazi kwa ngazi. Sasa tuangalie hizi namba zikoje, na tutakuwa na namba ya kwanza mpaka ya 31 sawasawa na tarehe ambazo zinapatikana katika mwezi. Kwa sababu tunajua kwamba kuna mwezi ambao una siku 28 au 29, lakini kuna mwezi ambao una siku 30, lakini pia kuna mwezi ambao una siku 31. Kwa hiyo orodha yetu hii itaishia katika namba 31 ambayo ni sawasawa na siku ambazo zinaweza zikapatikana katika mwezi. Na tuangalie moja kwa moja hatua kwa hatua. Kwa hiyo utatakiwa kuwa makini kujua namna ya kuandika na kuzisoma hizi namba, kwa sababu hizi namba ndizo zitakazotumika kuonyesha siku ya mwezi unapoandika tarehe. Na tuanze na hii namba ya kwanza. Namba moja utakuwa unakuta kama tarehe moja imeandikwa namba moja alafu imeandikwa na herufi mbili ST, na hii inasomwa first, first, first. Kwa urahisi first, first, first. Kwa first inamaanisha ya kwanza, la kwanza, cha kwanza, wa kwanza na kadhalika. Kwa ni jambo linalokuwa katika nafasi ya kwanza katika mtiririko fulani au katika orodha fulani na namna nyingine kama hiyo. Kwa hiyo first ya kwanza. Kwa hiyo tarehe ya kwanza ya mwezi itakuwa inatumia moja na ST, first. Kwa maneno ni hivyo. Lakini pia kinyume cha first ambayo ni ya kwanza ni ya mwisho, last. Last ni kitu cha mwisho, jambo la mwisho, mtu wa mwisho na kadhalika. Kwa mfano mzaliwa wa kwanza anaitwa firstborn. Firstborn, firstborn ambaye ni mzaliwa wa kwanza, lakini mzaliwa wa mwisho anaitwa lastborn. Lastborn, mzaliwa wa mwisho au mtoto wa mwisho kuzaliwa. Twende katika nafasi ya pili au tarehe ya pili ya mwezi itakuwa inatumia namba mbili kisha kuna herufi mbili ND ambayo hii inasomwa kwa pamoja kama second, second, second. Kwa tarehe ya pili ya mwezi itakuwa inaandikwa hivi na kusomwa hivi. Kwa itakuwa inaandikwa kwa kifupi kwa namba kisha na herufi mbili ND, lakini kusomwa inasomwa second, second, first, second. Ya tatu ni tatu pamoja na RD ambayo inasomwa kama third, third, third. Kwa urahisi third, third. Ya nne ni hii hapa, namba 4 inakuwa pia na herufi TH ambayo inasoma kama fourth, fourth, fourth. Hasa namba nyingi utakuta mwisho zinaishiwa na TH. Kwa hiyo hii TH utakuwa unasoma tu th. Kwa mfano hapa fourth. Twende kwa namba 5. Namba 5 inaandikwa 5 pamoja na TH, lakini huku haitakuwa five, itakuwa fifth. Kwa hiyo ile V na E inatoka kisha inawekwa F, inakuwa fifth badala ya five, fifth, fifth, fifth. Hiyo ni tarehe ya 5. Twende katika tarehe ya 6 ya mwezi. Sasa hapa nasema tu tarehe, lakini jambo lolote la sita litakuwa ni hii hapa namba, haya maneno na namba itaandikwa kwa mtindo huo, na jambo lolote la tano litakuwa fifth, fifth. Kwa mfano fifth person, Mtu wa tano, fifth day, siku ya tano, fifth house, nyumba ya tano na kadhalika. Kwa hiyo inaweza kachukua kitu chochote, lakini hapa tunajikita kwenye tarehe kwa sababu ndilo somo letu kuu, kujua namna ya kusoma tarehe. Jambo la sita au siku ya sita katika mwezi itaitwa sixth. Sixth. Kwa siku ya sita inakuwa ni sixth day. Sixth day, siku ya sita. Lakini kwa upande wa kusoma tarehe tutakuwa tunasema siku ya sita, tutakuwa tunasema tu tarehe sita. Kwa itakapokuwa nafika kwenye sita itaandikwa hivi, lakini pia itasomwa sixth. Sixth, afu itaunganisha na mwezi husika na mwaka husika kama utakavyoona katika vipengele vinavyofuata. Namba 7 au sehemu ya siku ya saba itakuwa inatumia 7 pamoja na th ambayo inaitwa seventh, seventh, seventh. Namba 8 ni 8. Sasa yenyewe haitakuwa na double t, itakuwa na t moja. Kwa unaandika 8 kwa ukamilifu kisha unaongeza h, au kwa lugha nyingine t ya kwenye 8 unaitoa, inabaki hizi hapa herufi ambazo ni E, I, G, H, kisha unamalizia na TH inaongezeka kwenye 8, inakuwa eighth, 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 eighth. Na kwa nafasi ya 9 au siku ya 9 itatumia 9 pamoja na TH na itasomwa ninth, ninth, ninth. Twende kwenye hizi hapa ambazo zinaanzia namba 10. Kwa siku ya 10, siku ya 10 itatumia 10, itatumia 10 na TH au 10 na TH na itasomwa 10th, 10th, 10th. Ya 11 pia itakuwa 11 na TH na itasomwa 11th, 11th, 11th. Kwa hiyo kuna siku nyingine ambazo ni rahisi kwamba unachukua ile namba ya kawaida unaiongezea tu TH kama tulivyoona kwenye 10, 10th, 9, 9th, 11, 11th. Lakini hapa umakini unatakiwa kama umakini uliokuwepo kwenye namba 5, namba 5 baada ya 5 unaandika fifth, inakuwa fifth. Lakini pia umakini mwingine ni katika namba 1 mpaka namba 3, kwa sababu namba 1 inatumia first, haitumii 1. Kwa namba 2 inatumia second, haitumii 2. Namba 3 haitumii 3, baada yake inatumia third. Hapo ndio umakini unatakiwa kuwa zaidi, kwa sababu nyingine hizi zilizobakia hasa zinatumia TH na inakuwa ni neno lile lile ambalo linatumika kuandika namba husika. Upande wa namba 12 itakuwa ni 12 kwa namba na TH, lakini kwa upande wa 12 utatoa VE utaweka F. Kama ulivyotoa VE kwenye 5 ukaweka F, ndivyo utakavyofanya kwenye 12. Utatoa VE utaweka F, itakuwa 12th, 12th, 12th. Namba 13 ni 13 na TH inakuwa 13th, 13th, 13th. 13 ile ya kawaida pamoja na TH, 13th. Namba 14 au siku ya 14 itakuwa inatumia 14 na TH na itakuwa 14th, 14th, 14th. 14 ya kawaida pamoja na TH, 14th. Kwa upande wa 15, 15 na TH, 15th, 15th, na yenyewe ni kawaida tu 15 pamoja na TH, 15th. Ya 16 ni 16th, 16th, 16th. Twende kwenye hii ya 17 na kuendelea. Ya 17 ni 17 na TH, 17th, 17th, 17th. Ya 18, 18 na TH, 18th, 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 ambapo ni 18 na TH. Ya 19, 19th, 19th, 19th. 20, 20 bila TH huwa inakuwa ni 20, lakini inapoongezeka hii TH itasomeka 20th, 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 kutoka kwenye 20, 20th, 20th. Kwa hiyo ile y ya mwisho imeondolewa na kuongeza I E, I E, inakuwa 20th. 21 itakuwa 21st, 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 ambapo sasa cha kuzingatia ni kwamba kwenye 20 ni 20th, lakini kuanzia 21 unaandika 20, alafu ile namba inayofuata mbele unafuata ule mtiririko wa kuanzia 1 mpaka 9. Kwa hiyo itakuwa ni 20, unaanza tena first, 22nd, 23rd, 24th kama tutakavyoona hapa. 22 itakuwa 22nd, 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 22. 23 23rd, 23rd. Na utaona kwamba hapa kwenye 21 imetumika st, ndio hii hapa first. 22 imetumika nd, ndio hii hapa second. 23 imetumika rd, ndio hapa third. Kwa 21st, 22nd, 23rd utaiongezea st, utaongezea nd, utaongezea rd kama inavyoonekana hapo. Na twende zile zinazoendelea mbele, utaona kwamba ni mtiririko ule ule wa ikifika namba 4 itaendelea ile ile 4 kama tulioiona kule mwanzo. 24 ni namba 24 na th kwenda kwa 24th, 24th, 24th. 25 hapa inakuwa 25th, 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 25. 26 hapa inakuwa 26th, 26th, 26th. Na 27 hapa inakuwa 27th, 27th, 27, 27th. 28 inakuwa 28th, 28th. 29 inakuwa 29th, 29th, 29th. Kwa tarehe ya 29 itaandikwa hivyo kwa 29 pamoja na th na itasoma kama 29th. Na 30 kama ilivyokuwa 20 ilikuwa 20 ikawa 20th, 30 na yenyewe ni 30 itakuwa 30th, 30th, 30th. Y imetoka ikaongezeka ie, 30th, 30th. Na tarehe 31 ya mwezi itatumia mtindo huu. Kwa kama tulivyoona kwenye 21, 21 ilikuwa ina 20 alafu inaanza tena first. 22 ina 20 kisha inafuata second. Ndivyo ilivyo kwa 30. Kwa itakapofika 31 utatumia neno 30 ambayo ni 30, alafu utaanza kutumia ule mtindo wa zile namba kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Kwa kutakuwa na first, second, third na kadhalika. Lakini hapa kwa sababu siku za mwezi zinaishia 31, tutaishia namba 31 tu ambayo ni 31 na st, kisha itasomwa 31st, 31st, 31. Kwa hiyo 31 ya mwezi itaandikwa hivi na itasomwa 31st. Alafu utaongezea mwezi husika na mwaka husika kwa kadi ya vile itakavyohitajika, lakini hiyo tutaiona tutakapofika katika vipengele viwili vitakavyofuata baada ya hapa. Kwa hiyo nirudi tena mwanzo nisome tena hizi ordinal numbers kuanzia ya kwanza mpaka ya 30, ya 31, ya kwanza mpaka 31. Nianze, ya kwanza ni first, ya pili second, ya tatu third, ya nne fourth, ya tano fifth, ya sita sixth, ya saba seventh, ya nane eighth, ya tisa ninth, ya 10 tenth, 11 11th, 12 12th, 13 13th, 14 14th, 15 15th, 16 16th, 17 17th, 18 18th, 19 19th, 20 20th, 21 21st, 22 22nd, 23 23rd, 24 24th, 25 25th, 26 26th, 27 27th, 28 28th, 29 29th, 30 30th, 31 31st.